Sehemu ya kwanza, kuondoa utata katika uwakili. Mara nyingi tunaposikia uwakili, na kwa sababu ya mengi tuliyoyasikia ama tuliyokuwa tukisoma na kudhani ndivyo anavyoeleza, yamefanya uelewaji mkubwa wa uwakili kufinywa na hivyo kuwa na maswali mengi. Bahati nzuri sisi sio wa kwanza. Mungu ametuandikia watu kadhaa waliokuwa na maswali, kwa sababu unajua juu ya kauli hii Mungu kwanza ni kauli ya uwakili. Wakati wanaifikiria Mungu kwanza ni kauli ya uwakili, lakini inalenga nini baadaye? Kwa hivyo leo yako mambo mawili makubwa katika hii sehemu ya kwanza inayohitaji kuondolewa kama utata kuhusu uwakili. Jambo la kwanza ambalo ni utata mwingi leo, tunapotoa muda, tunapotoa mwili, tunapotoa vipawa na karama, tunapotoa mali, uelewa mkubwa wa ulimwengu ni huu: tukitenda hivyo tunabarikiwa. Nasikia amesema amina. Huo ni utata wa kwanza ambao Biblia lazima itusaidie kuondoa. Hatutoi ili tubarikiwe. Hatutoi ili tubarikiwe. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Na leo tunahitaji kuweza kuondoa utata namba moja. Hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Yako mafungu ambayo tunapoyasoma tunaona kama yanaeleza hayo, lakini hayasemi chochote kuhusu hicho ambacho tunakielewa. Hakuna mwanadamu anaweza kubarikiwa kwa sababu ametoa, ila anatoa kwa sababu amebarikiwa. Na jambo hili liko wazi ndani ya Biblia na tunahitaji kulielewa tunapoendelea na mada hizi, uwakili wenye akili. Soma pamoja nami katika kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 17. Hizi microphone zinaweza zikawa na watu wakasoma nami, mradi nataka tushiriki wote kwa pamoja. Ukisoma kwa sauti, hata kama hutakuwa na microphone, nitairejesha tena kwa hiki kipaza sauti. Yakobo 1 mstari wa 17. Uelewa wa Biblia, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Kama tunatoa karama, kama tunatoa talanta, iwe ni muda, ni kwa sababu ametupatia. Huwezi ukatoa usichopewa na Mungu. Huwezi. Yakobo 1 mstari wa 17. Neno la Mungu linasemaje hapo?
Anasema, kila kutoa kuliko kwema,
Naam. Kila kutoa kuliko kwema,
na kila kitolewacho kilicho kamili, kutoka juu, kushuka kwa Baba wa mianga,
na kilicho kamili toka juu, kutoka kwa Baba wa mianga, hakuna kubadilika, cha kugeuka geuka.
kwake hakuna kubadilika, wala kivuli cha kugeuka geuka geuka.
Kila kutoa kuliko kwema kunatokea wapi? Kunatokea wapi kanisa? Kunatokea juu kwa Baba wa mianga. Wakorinto ya kwanza sura ya 4 na mstari wa 7. Uwakili wenye akili unatuhitaji kuelewa, kurekebisha uelewa wetu. Hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa sababu ametubariki.
Wakorinto ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
Anasema, maana ni nani anayekupambanua na mwingine?
Biblia inasemaje? Nani anayekupambanua na mwingine?
Nawe una nini usichokipokea?
Una kitu gani ambacho hujakipokea?
Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea?
Kama tumepokea, tunajisifia nini kana kwamba hatujapokea? Tumelielewa hilo fungu? Ni kitu gani ambacho mwanadamu anacho ambacho hajapokea? Unaweza ukaorodhesha? Ni kitu gani mwanadamu anacho ambacho hajapokea? Unaweza ukaorodhesha hata kimoja? Utapata hata kimoja? Utapata. Na Paulo anaandikia Wakorinto, maana kuna mgogoro wa matumizi mabaya ya karama na ushabiki kwa viongozi katika kile ambacho Mungu amewekeza kwao. Anahoji Paulo, anasema ni kitu gani mwanadamu anajisifia kana kwamba hajapokea? Na kama tumepokea, kwa nini tujisifu? Hakuna chochote ambacho mwanadamu anacho ambacho hajapokea. Yaani mimi na wewe, uwe ni urefu umepokea, uwe ni ufupi umefanyaje? Kwani kuna mjanja aliyefanya awe mfupi au awe mrefu? Kuna ambaye alituma barua ya maombi, mwingine hakutuma ili onekane hakutumia akili. Kama ni rangi ya ngozi, hivi kuna yeyote aliyefanyia kazi awe hivyo alivyo? Kuna yeyote? Hakuna alichonacho mwanadamu ambacho hakupokea. Na kama amepokea, Biblia inasema hivi, marufuku kujisifu. Ikiwa unaweza kujisifu kwa ulicho nacho, basi unachotangaza ni hivi: hujapokea. Kwa kuwa hujapokea, umevifanyia kazi. Kwa kuwa umefanyia kazi, una haki ujisifu. Lakini ikiwa vyote umevikuta, vyote bado akili umepokea, elimu umepokea, vipawa ulivyo navyo umepokea, chochote ulicho nacho umepokea, kwa nini ujisifu kana kwamba hujapokea? Paulo anaondoa, anarekebisha katika matumizi mabaya ya uwakili. Chochote afanyacho mtu, kwamba ni kuimba, kwamba ni kuhubiri, kwamba ni kutoa fedha, chochote anachofanya, anapokifanya asionekane kwa watu na anajisifu, hicho amepokea. Na kama umepokea, unajisifia nini? Aliyetoa pia anapaswa kusifiwa. Na hivyo kuna uelewa unaopaswa ufahamike juu ya wakili. Akitupatia muda kama leo tunaishi. Ndio maana mtu akifa anaitwa the late. Nilikuwa najiuliza kwa nini anasema the late, amechelewa. Wazungu ni waajabu sana Kiingereza chao. Nasema the late so and so, maana yake hana muda, huyo ndio amechelewa huyo. Hakuna chochote atakachokifanya chini ya jua. He is late. She is late. Kwa kila kitu late. Anaishi in the past. Lakini wote walioko hapo wanaoishi hao, Mungu amewapa muda, na kwa kuwa amewapa, wamepokea muda. Chochote kinachofanyika hapo ndani ya muda wamepokea. Ndio maana wanaweza wakafanya 1, 2, 3, 4. Hicho ndicho Mungu ameeleza. Wote tumepokea. Lolote ulilo nalo tumepokea. Na ili ujue ya kwamba tumepokea, hata siku ukifa utaenda hivyo hivyo, utaacha ulivyovikuta. Iwe ni fedha utaziacha, maana sio za kwako. Utakiacha kila kitu. Na Mungu wetu anataka tuweze kuelewa kila nilicho nacho, ulicho nacho nimepokea. Na kama ninakiri nimepokea, sitakiwi kujisifu. Nikijisifu Nimevitengeneza mimi. Nikikoma kujisifu, maana yake vyote ametupatia yeye. Vyote. Na kama ndivyo, ndiye anatupatia vyote hivyo, ndiye anayetupatia hayo. Tunahitaji kuendelea kurekebisha uelewa juu ya uwakili, kuondoa utata. Mojawapo ya mafungu ambayo yametumika vibaya, ninakiri, mojawapo ni Malaki 3 mstari wa 10 hadi 12. Malaki 3 mstari wa 10 hadi 12. Haya mafungu ni kama vile yanaonekana kutuunga mkono, lakini hayasemi hicho. Na nitayaona vizuri kwa kina kadri siku zinavyoendelea hapa mbele. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasemaje hapo?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Naam, katika nyumba yangu. Aha.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndiyo, hata au la. 11.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Yeye alaye mazao ya ardhi yenu hayataharibiwa. Hauta. Sasa ukiendelea, komea tu hapo, ukiendelea na mafungu, ukienda haraka ni kama yanasema hivi: ukitoa nitakubariki. Hapo umeenda kwa spidi kubwa. Yaani hiyo ndio conclusion utakayotoka nayo. Ukifanya hivyo nitafanyaje? Hata isiwepo nafasi ya kufanyaje? Hey, nijaribuni, asema Bwana. Mnijaribu katika matoleo. Ukitoa utabarikiwa na nafasi haitapatikana, maana nitajaza. Alafu nakwambia ngoja kidogo. Niulize swali la uelewa. Kanisa la Kirumba si lina watu wa Mungu waaminifu? Si wapo? Katika jiji la Mwanza si kuna watu waaminifu? Si wapo? Mnitajie mtu huyu, mtu huyu ambaye yeye amewahi kukiri mbele za watu kwamba Mungu alishambariki, hakuna nafasi, palishakajaa, hakuna nini, Mungu alishakajaza. Si ni Malaki? Nauliza, si ni Malaki? Ni nani kanisa la Kirumba atawaambia ulimwengu kwangu alishajaza, yaani vimejaa, hakuna nafasi? Lazima ufikiri hilo fungu alisemi hivyo tunavyofikiri. Ndio maana ndani ya wiki hii tutakuja kuangalia, imradi tu endelee kuhudhuria uweze kuona ni mojawapo ya fungu linalohubiriwa na kufundishwa tofauti. Na sasa mtu amekuwa mwaminifu miaka yote hiyo na nyumbani kwake hapajawahi kujaa, anajiuliza hapatajaa lini? Mwisho mpaka unakufa hapajawahi kufanyaje? Kujaa. Na ninasomewa na tunasomewa Malaki. Hivi hili fungu lilikuwa linahusu watu wale tu ama linahusu na sisi? Yaani ndipo unapokaa na kugundua lazima hilo fungu lina uelewa tofauti na ambavyo tunauelewa. Ni mojawapo ya fungu ambalo wiki hii tutaenda kuliona vizuri, Mungu anasema nini kwenye hilo fungu, sicho unachosoma. Ikiwa watu wa Kirumba hapa Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na popote, katika Ukristo wangu wa miaka niliyokuwa nayo sijakutana na mtu ambaye amewahi kusema nilivyokuwa mwaminifu Mungu amejaza, hakuna nafasi ya kutosha. Sijakutana naye. Wewe kama umekutana naye ndani ya wiki hii, uje unisaidie nimjue na mimi. Kwa hivyo ni mojawapo ya shida ambayo inatufanya tuone ukitoa utabarikiwa. Ni nini kilikuwepo wakati wa Malaki? Ni kitu gani alikuwa anaeleza?
Hiyo ni mojawapo ya mafungu ambayo katikati ya juma hili tutakuja kuona uelewa wake wote, ili mtu asitoe eti atabarikiwa. Sio kanuni ya Biblia. Huyo ni Mungu Baali. Mungu Baali ndiye anabariki wanaotoa. Tutaielewa kwa upana ilivyo, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa. Hii sio biko. Unajua watu wamefanya uwakili kuwa kamali. Kwa hiyo unatoa hivi, wewe anakujaza hela. Jamani, hii sio biko. Unanisikia vizuri? Lakini ukifanya hivyo utaishia kukata tamaa, utaishia kukata tamaa sana, na hautaendelea kuwa mwaminifu, kwa sababu miaka yote 5, 10, 20 unapolinganisha kuja kuangalia, unashangaa hivi Mungu anaoperate kiasi gani? We give because we receive. Kama huna huwezi kutoa. Unatoa nini? Hata damu hiyo nayo unatoa kwa sababu unayo, umepewa. Huwezi ukatoa wakati huna. Unatoa ulicho nacho, na ulicho nacho umekipokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo haiwezekani eti nitoe ili anipatie zaidi. Yeye anatuuliza swali hivi, si nikupatia ndio maana unatoa? Halafu wewe bado unakazana, hivi ni vya kwangu, kuja nikupe hivi ili sasa ndipo unipe. Mungu sio mchezo wa biko. Mojawapo ya fungu ambalo pia linaonekana kutunga mkono katika uelewa usio sahihi, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kwa hakika sura hiyo ina baraka alafu ina laana. Sasa unajua ukiisoma tena unaenda haraka. Fungu watu angalau tusome tu fungu moja tu, mstari wa 13. Kumbukumbu 28 na mstari wa 13. Hebu soma hapa.
Anasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa,
Anasema atakufanya uwe kichwa wala si mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
utakuwa juu tu,
wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo fungu linasema watu wa Mungu wanapaswa kuwa nini? Kama hawezi kuwa kichwa, tunawawekea maswali. Wana matatizo ya utunzaji wa maagizo ya Mungu. Hiyo ndio jibu la haraka, lakini ni batili. Kwa hiyo ikiwa utoaji ni mojawapo ya kushika maagizo ya Bwana, na kufanya hivyo ni kuwa kichwa, ni kuwa juu tu. Na unajua ameandikaje? Utakopesha wewe, lakini wewe utafanyaje? Utakopa. Hatuna Waadventista wa Sabato wanaokopa, labda hapa Kirumba. Haujawafahamu Waadventista wa Sabato wanaokopa. Hapo sasa ndio tunashindana hapo, maana mmekaa kimya. Maana Biblia inasema hautakopa wewe, ila wewe utafanyaje? Na anayesema hapa ana mkopo benki. Huyo anayetufundisha huyu ndiye anayetuambia watu wa Mungu tutakopesha, hatutakopa. Anakuambia hivyo, yeye amekopa. Wale wanaotunza maagizo ya Bwana hao watakuwa kichwa, hawatakuwa mkia. Kwa hiyo tunatazamia kama ni wanafunzi, hao ndio wanakuwa namba moja darasani. Lakini ninyi ni mashahidi, hatuna wasiomcha Bwana ndio wametuongoza darasa. Unajua msijifanya muelewi. Darasani hujakutana wanafunzi ambao hata wajui mlango wa kanisa, lakini walikuwa wanaongoza. Mimi wanapeana challenge na wanafunzi wanapokutana nao, wana vyuo hao, wanakitukasa hao, wanaasa walioko sekondari, yetu aikaribia mitihani, wanaenda kuomba na kufunga. Wanafikiri Mungu ni madawa ya kulevya.
Mimi nawauliza tu kitu kimoja, unaenda kufunga na kuomba ili ufaulu mtihani, na hapa kuna wanafunzi ambao hawajui kufunga na kuomba na bado A mpaka mwisho. Hivi huyo unamsaidia na kushangaa, wewe Mungu wako ni mpaka uache kula ndipo ufaulu mtihani. Eti tumefikia hapo. Ninyi hata nyinyi mashahidi kwenye Jumatano mnapofanya ibada ya maombi, kwani yale maombi tunayoyaleta hapa yamejawa na nini? Kuja kuangalia ndani ya wiki hii, kati ya watu ambao tumeonekana kuhurumiwa sana tunapoacha uelewa wa Biblia na kufanya Mungu huyu kuwa kama biko, tunasikitikiwa sana. Kwa hiyo anasema nisaidie kuomba. Ukimsikiliza anaomba ili apate kazi, na kuna watu wanapata kazi bila kuomba. Msijifanya mwishi kwenye sayari ya dunia. Wanapata kazi ama hawapati kazi, wanapanda cheo ama hawapandi cheo. Sisi tulitazamia watu wa Mungu waaminifu ndio wapande nini tu cheo, lakini leo unaona watu sio waaminifu, unamfahamu kabisa, lakini wanapanda vyeo, wanapanda vyeo. Hiki ndicho ambacho tunahitaji kuelewa. Ikiwa utakariri ya kwamba mtakuwa kichwa, utakuwa juu, na hivyo unakazana uaminifu wako kutoa kurudisha zaka kwa uaminifu, na kutoa sadaka kwa uaminifu, na kutoa talanta na vipawa kwa uaminifu katika majukumu yote ambayo Bwana ameniitia kufanya, huku unalenga kuwa kichwa. Alimaanisha nini? Maana hata Israeli wakati anawaambia mtakuwa kichwa, wakati huo anawaambia nitawapa nchi ya Kanani. Nchi ya Kanani ilikuwa ni watu waabudu sanamu, watu ambao kwa hakika hawamchi Bwana, kikombe chao kimejaa. Lakini anaeleza anapoandika uovu wa Sodoma ilikuwa ni kufanikiwa. Angalia miji yao, miji yenye ngome, lakini wapagani wana miji yenye ngome. Ukizungumzia uchumi, Sodoma ilikuwa imefanikiwa. Na unaweza ukajiuliza sasa inakuwaje? Wanakuwaje hao watu? Alimaanisha nini? Uwakili wenye akili unahitaji kubadilisha uelewa, kwa sababu ukiamini na ukawa mwaminifu na unalenga hilo, hautaendelea siku sio nyingi, utakoma kuwa mwaminifu kwa sababu ya uelewa umekuwa mdogo. Na Mungu anataka tuweze kuelewa anamaanisha nini anapotuita kuwa wakili mwaminifu. Ni hili tuwe kichwa au tuwe kitu gani? Haya ndiyo mambo ambayo Mungu wetu anahitaji tuweze kuyaelewa ndani ya juma hili. Mungu anaporekebisha utata katika swala zima la uwakili. Kwa hiyo ni mojawapo ya fungu ambalo tunapolinukuu na hayo sura yote hiyo ya Kumbukumbu la Torati 28, tunaona kama inatutia moyo hivi, watu wakiwa waaminifu wakashika maagizo ya Bwana watakuwa level hii, watapanda level fulani, halafu wao watakuwa kichwa, wa mataifa watakuja kwao, wasiomcha Bwana wataomba kwao. Lakini unashangaa sivyo ilivyo. Na hivyo kama tumepata utata huo, lazima tutafute njia rahisi ya kuelezea yale tuliyoshindwa kuyaelewa, ambayo pia nayo ni matatizo juu ya matatizo. Hayo mafungo tutayaangalia ndani ya juma hili yote, tuweze kuona Mungu anaporekebisha uelewa juu ya uwakili wenye akili. Hatuhitaji kuwa waaminifu ili tuweze kupanda vyeo, kwa sababu hata wapagani watapanda vyeo. Hatuhitaji kuwa waaminifu katika mali ili tuweze kuongezeka kipato. Tunaenda kuona tu hapo, tunaenda kuona hapo. Jambo la pili ambalo linahitaji kufanyiwa urekebishaji katika uelewa ambao ni utata ni hivi: waaminifu wanapewa na Mungu, wasio waaminifu ama wasiomcha Bwana wanapewa na Shetani. Huo ndio uelewa huo. Mnanisikiliza? Kama watasema shetani, watasema Freemason. Huku mwanzo huo mnasikia hivi? Huo mnasikia? Kwa hivyo sisi tukazane kuwa waaminifu ili Mungu wetu afanyeje? Atubariki. Maana wale wa ibilisi ni waaminifu, si wanatoa kafara, wanafunga, wanashika masharti, ndio maana shetani anawapa. Hii ni dhambi inayopaswa utubu, na tunahitaji Biblia tusaidie kuelewa juu ya jambo hili. Fungua Pamoja nami Zaburi 24 mstari wa kwanza. Halafu jiandae, tutasoma Hagai. Nasema Hagai mapema kwa sababu ninajua Hagai wengine unaweza kashangaa anaenda Mathayo anatafuta Hagai. Ningekuwa na wanafunzi wenzangu ningewaambia ukitoka kitabu cha Hesabu unaingia Hagai, lakini sasa ninyi hamtanielewa vizuri. Zaburi 24 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mmesikia imesema ni mali ya shetani, ni mali ya Freemason. Kana kwamba haitoshi, nenda Hagai 2 mstari wa 8. KUONDOA UTATA katika uwakili. Hagai 2 na mstari wa 8. Huyo ni kipindi hiki kabisa, wametoka tayari huku Medi na Uajemi. Hiyo roseni tuliojifunza tu Ezra na Nehemia, ndio kipindi hicho manabii walikuwepo Hagai na alikuwepo pia Zekaria, waliokuwa wanatia watu moyo. Ni ndani ya kipindi hicho kwenye karne ya 5. Hebu tusikilize, hebu soma.
Fedha na dhahabu,
Fedha na dhahabu,
fedha ni mali yangu, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana nani? Wa majeshi. Mnaamini hivyo kwamba fedha ni mali ya Mungu na dhahabu ni mali ya Bwana? Tanzanite ni ya kwake, samaki ni wa kwake, kila kitu ni chake. Huyu anayetoka na kuambia watu wanapewa mali na Freemason anasoma wapi? Wapi anasoma? Kama shetani anawapa watu fedha, maana yake ni zake. Kama sio zake, basi ana nguvu kuliko Mungu, maana anachukua vya Mungu anawapa waaminifu wake, kitu ambacho Biblia haiungi mkono popote popote. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Halafu tukasoma kwa Hagai, fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Hata ikiwa mfukoni mwangu inaitwa mali yake. Haitwi mali yake kwa kuwa umetoa sadaka, umerudisha zaka. Ni ya kwake kwamba umetoa ama hujatoa. Tanzanite ni ya kwake, rubi ni ya kwake, dhahabu ni ya kwake, chochote. Sasa pasa na mtu mmoja anasema, pasa inakuwaje? Mbona hao wanaochimba migodi wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa Freemason, sijui wanaenda kwa nani? Tuliza. Mojawapo ya udanganyifu mkubwa wa shetani ambao umewafanya watu wamekunda wameshindwa kuwa waaminifu. Ndio maana sasa mtu anafanya biashara baadaye ana ushirikina. Huwa nawaambia siku zote, siku hizi tuna watu wa aina mbili, kuna washiriki na washirikina. Huwezi ukawajua, lakini hawaamini biashara zao bila dawa, hawaamini kazi za ajira bila dawa, lakini wataingia kwenye nyumba za ibada, watamuimbia na kumsifu. Hivyo ndivyo inavyoendelea. Ni kwa sababu ipi? Wanaamini fedha ni zake. Tutakuja kuangalia hata kuanzia jioni ya leo. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, hakuna kitu shetani anafurahia kama hicho, ya kwamba wanapewa na Freemason, wanapewa na nani. Wewe niwaambie, tutakuja kuangalia jioni, hata mchanga shetani hana uwezo wa kuumba. Hana. Hana. Hakuna chochote ibilisi anawapa watu. Hakuna. Utakaporudi mchana utakuja kuona hakuna. Amefanya ubabaishaji muda mrefu na watu wameshindwa kuwa waaminifu, wanaenda huko kwa ajili ya kupata biashara, kwa ajili ya kupanda vyeo, kwa ajili ya kuelekea katika elimu, na kwa wengine wanafikiri zinahusiana na mapenzi. Unamuuliza huyu anayesema ana dawa ya mapenzi, mke wake wa kwanza alishakaondoka na alikuwa na dawa zake. Watu wasijiulize hizo dawa zake hizo, asikumshikilia mke wa kwanza leo, tusikishikilishe mke wako leo. Mbona jiuliza tu na shangaa. Ni kama hao wanaenda kwa waganga hao ili wafanye hiki na hiki, eti ana dawa ya kupata Tanzanite.
Si kama ana dawa angeenda yeye mwenyewe. Au mnafikiri hataki hiyo Tanzanite? Anaitaka, ila amegundua kuna wajinga walioko duniani hapa, ndio anaamua kutapeli tu. Mtu anakuambia dawa kwa ajili ya biashara, si yeye afungue duka mwenyewe? Unaangalia watoto wake wote hawana maduka ya jumla, alafu anakutapeli dawa ya biashara. Unajua, ngoja niwaambie, tukiamua kuwa wajinga tu wajinga wenyewe. Kama yeye ya, na unajua unasema inafanya kazi pastor, inafanya kazi. Fulani alienda hivi ikawa hivi, hivi na hivi. Ndio utakuja kuangalia kitu hiki kuanzia mchana kuendelea. Kwa sababu hii isipofanyika ushirikina hautatuondoka. Kwa nini inakuwa hivyo? Hatuwakana kujali watu wake waaminifu ni shetani. Hiki ndicho tunahitaji kuelewa katika juma hili la uwakili. Mungu anataka tuwe na uwakili wenye akili, ya kwamba chochote cha duniani. Nilipokuwa kule Rorya nikiwa mchungaji mwaka 2003, mshiriki alinunua tengeneza mitungi yake na nyavu na karabai hizo kwa ajili ya kuvua dagaa. Sasa wavuvi walishakariri, wanasema bila kuweka mambo sawa kwa waganga hautavua dagaa na hautapata hata watu wa kufanya kazi na wewe. Wale watu waliokuwa wameshawachukua wale wa kufanya naye kazi, walipojaribu kumuingizia hilo wazo, akasema mimi ninajua vyote ni vya Bwana. Moja moja akawa anatawanyika. Kwa nini? Waliamini hakuna mtu hapa, hakuna kitu, tutapoteza muda, hakuna dagaa tutapata. Yaani watu wamefikia hatua mpaka wanaamini dagaa nao ni wa shetani. Ndio maana yake tu. Kama wewe unaenda kulima viazi mpaka uchomeke dawa, hiyo dawa hiyo maana yake hivi viazi vina uhusiano na shetani. Yaani ndiye anayeweza kuleta viazi. Msubirie huyo alete viazi. Hata mvua hawezi kuleta. Alete Mungu mvua, afu shetani ajipachike eti ni vya kwake. Na anaamua afanye hivyo. Ndicho anachokifanya. Na kwa sababu hiyo nikamwambia, akaja kwangu nikasema Mungu atakuletea wafanyakazi. Wahubiri Injili, waeleze wao ni mali yake na vyote ni vyake. Soma nao maneno ya Bwana, halafu waone, wamulinganishe na huko anakofanya. Hata kama ukipata wawili, nenda nao kazini. Alienda nao kazini. Mpaka leo hii anaenda nao kazini wengine. Na walienda kuamini, wana mitumbu yao, wana nyavu zao, na yeye anavua na anapata samaki. Wakimkosa yeye watamkosa hata mwingine. Wakipata wengine na yeye anafanyaje? Na hana chochote. Yaani ni hivi, ni macho yanavyoshughulika na sisi tu mpaka tunaamini ushirikina sehemu ya Ukristo. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka tujue vyote ni vya nani? Ni vyake. Na ndio maana mtu yeyote anayesoma mafungu haya hapa halafu anawaambia watu shetani anawapa vitu vyake, huyo mtu hanenei vema neno la Mungu. Kama ndivyo, ikoje basi? Kuna shida gani hapa? Ikiwa yeye ndiye anafanya hivyo, ndiye anayefanya, anafanyaje? Nenda soma pamoja nami katika kitabu kile, maana ni mojawapo ya mashaka ambayo tunakutana nayo. Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nilisema hivi ya kwamba sio sisi tunaohangaika na kupata majibu ya kile ambacho tunakiona ndivyo sivyo, lakini hata wenzetu wachache Mungu aliruhusu tuweze kufahamu. Yeremia 12 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Soma.
Wewe u mwenye haki, ee Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki.
Wewe mwenye haki, ee Bwana, nina mateto na wewe, nina mateto juu ya habari ya haki yako.
Mbona njia ya wabaya inasitawi?
Mbona njia ya wabaya inastawi?
Mbona wote watendao hila wanakaa salama?
Wanakaa salama.
Umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa.
Nani amewapanda? Nani amewapanda? Ngoja, ngoja. Nani amewapanda? Nani amewapanda?
Bwana.
Mbona njia ya wabaya inastawi? Hivi ninyi hamjawahi kujiuliza hivyo? Hamjawahi kujiuliza hivyo? Ukipanda mabasi ni ya Waadventista peke yao. Eh? Ukija wawekezaji wakubwa hapa Mwanza ni Waadventista. Mbona njia ya wabaya inastawi? Na Yeremia anasema wewe ndio umewapanda.
Wamestawi. Kwa nini iko hivyo? Yeremia alikuwa mojawapo ya watu wa Mungu waliokuwa na maswali juu ya haki ya Mungu. How does God operate? Hivi Mungu anafanyaje? Umewahi kujiuliza hata wewe, kwa nini watu wabaya wanastawi, maisha yao yamenyoka tu, wanaenda? Unajua, wewe mwambie uelewa wa Ayubu, kilichomfanya Ayubu akastahimili ile pambano kuu ni kwa sababu uelewa wake ulikuwa ni mkubwa kuliko Sofari, kuliko Bildad, kuliko na Elifaz. Na wao Sofari anamwambia huwezi ukapata majanga haya. Watu wa Mungu hawawezi kupoteza mifugo yao kwa siku moja, hawawezi kupoteza watoto wote 10 siku moja. Kuna shida kwako Ayubu. Na wewe niwaambia hata sisi leo hii, wewe fikiria tu, mwezi wa 3 umezika mtoto, mwezi wa 4 ajali ya mtoto wako mwingine, mwezi wa 5 tena watoto wako wawili, sijui mwezi wa ngapi. Unafikiria hawa washiriki, ndipo utajua kuna washirikina hapa hapa. Watakwambia jiulize vizuri. Watu wa Mungu hapana. Ulikuwa uelewa wa Sofari, uelewa wa Bildad. Wale marafiki zake Ayubu wote walikuwa na uelewa mdogo mno kuhusu utendaji wa Mungu. Lakini Ayubu alielewa. Unajua mara nyingi watu wasema tumeenda kwa kazi ya Bwana kama ni uimbaji, hao tumeenda Nguyati. Mungu tunaondoka kwa kazi yako. Hiyo ni ombi sasa. Ninapoondoka kazi yako, simamia familia hii. Watu wakishiba wali maharage wana matatizo. Mimi ninaenda kwa kazi yako, wewe simamia kazi ya kwa familia yangu. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kwa kuwa nafanya kazi ya Injili, hawataugua nyumbani, hawatafanya hiki na kile, na wakiugua halafu bahati mbaya akafa mwanafamilia, inakuwaje? Mtu wako yuko kwa kazi yako halafu anafiwa. Hivi nyinyi mnaionaje hiyo? Ndio uelewa wa Sofari, Bildad na Elifaz. Wote Ayubu anawaambia uelewa huo haufai, sio uelewa sahihi. Ayubu sura 21 mstari wa 7 hadi mstari wa 12. Hebu soma hapo. Ayubu anaeleza nini anapomjibu Sofari? Ayubu sura 21 mstari ule wa 7 hata mstari wa 13.
Mbona waovu wanaishi?
Mbona waovu wanaishi na wanakuwa mpaka wazee,
na kuwa wazee, naam, na kuongezeka kuwa na nguvu.
Huku Mwanza hamwaoni,
Kizazi
hamwaoni huku waovu wanaishi mpaka wanazeeka. Ndio maana wanapeana challenge na wanaohubiri ujumbe wa afya. Wakikuhubiri ujumbe wa afya, eti ukifuata kanuni za afya utazeeka. Hata waovu wanazeeka. Fikiri vizuri. Mungu anapopatia ujumbe wa afya ni zaidi ya kuzeeka. Hatuachi sigara, hatuachi tumbaku, hatuachi madawa ya kulevya wala kileo ili tuishi miaka mingi. Wewe usikii unaambiwa ni miaka kadhaa tunaishi 70 mpaka mingapi? Wanakufa wanaotunza ujumbe wa afya na wanakufa wasiotunza ujumbe wa afya. Hamwaoni huku? Swali la Ayubu ni hili: mbona waovu wanaishi na kuwa wazee? Endelea msomaji. Umewafanyaje?
Kizazi chao kinathibitika nao machoni pao, na wazazi wao mbele ya macho yao.
Nao machoni pao,
Nyumba zao zi salama, hazina hofu, wala fimbo ya Mungu haiwapigi.
Si salama, hazina hofu, Haiwapigi. Wewe kila siku unaomba Mungu shughulika nao, fimbo ya Mungu haiwapigi.
Fahali wao huvyaza wala hupungukiwi
Hawapungukiwi na nguvu. Ng'ombe wao
Ng'ombe wao mke huzaa, asiharibu mimba,
Mimba hawaharibiki kwa mifugo yao.
Huwatoa kama kundi watoto wao.
Hebu komea hapo. Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee? Anatuelezea familia zao, hao mafisadi, sijui watu gani hao, wanakaa salama. Ayubu anamwambia Sofari, wewe unayekazania mimi kuna uovu kwa maisha yangu, mbona waovu wanaishi na kuwa wazee? Ikiwa uwakili Kuwa waaminifu ni kuishi mpaka uzee. Hata waovu wanaishi na kuzeeka na wanakaa salama, nyumba zao zinakaa bila hofu. Na ndio maana anasema hata fimbo ya Mungu haifanyi nini, wapendwa? Haiwapigi. We kama una bosi wako anakusumbua, unaombaje? Shughulika naye, eh? Ukisikia ajali miguu yote wamemkata, kuja Mungu ni mwaminifu, hawatupi waja wake. Wewe una uhakika Mungu ndio aliingilia kati kwenye swala hilo? Mbona hata waaminifu miguu yao inaondolewa kwa ajali? Hilo unalielezaje hilo? Mbona waovu wanaishi? Unatafsirije juu ya swala hilo? Na Mungu anataka tuweze kujua ya kwamba kama ni swala la kufanikiwa katika nyanja za kiuchumi, hata waovu wanafanikiwa. Na sasa kwa kuwa hatuelewi hilo, tunabaki kusema tu ni waaminifu kwa masharti ya shetani. Ndio maana nikwambia kwamba tunapopata huo utata tunabadilisha neno la Bwana. Na Mungu anataka tujue. Wewe niwaambie, Biblia haitambui ya kwamba shetani anawapa watu. Biblia bado inasema vyote ni vya kwake na yeye ndiye anayewapa. Rudi Ayubu sura ya 12 na ule mstari wa 6. Ayubu 12 na mstari wa 6. KUONDOA UTATA kuhusu uwakili. Ayubu 12 mstari wa 6. Biblia inasema nini hapo?
Hema za wapokonyi hufanikiwa,
Hema za wapokonyi hufanikiwa,
na hao wamkasirishao Mungu hukaa salama.
hao wanaomkasirisha Mungu wanakaaje? Wanakaa salama.
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Mikononi mwao Freemason wapa vitu vingi. Ninataka ili tuweze kuelewa vizuri. Nani anawapa?
Mungu.
Mmesikia ni shetani.
Mungu.
Na anaowapa ni wakina nani? Rudia hilo fungu, maana unajua ni vizuri usikie vizuri. Nani anawapa watu maisha haya? Nani anawapa?
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Soma kuanzia mwanzo kabisa wa hilo fungu.
Hema za wapokonyi hufanikiwa,
Hema za wapokonyi zinafanikiwa,
na hao wamkasirishao Mungu hukaa salama.
Hao wanaomkasirisha Mungu kwa sababu ni waovu, wanakaaje? Wanakaaje hao? Salama.
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Mikononi mwao Mungu anawapatia vitu vingapi? Alafu naambia watu ni Freemason. Freemason anawapa vitu. Yaani ngoja niwaambie cha pekee, wakienda kupiga ramli huko ili wakavua samaki, uje uone jinsi Mungu alivyo ajabu. Bado ndiye anawapa. Wao wakifikiri ni ramli za mganga, wakienda kufanya hiki sio hicho. Wapendwa, hata wanaofaulu mitihani si kwa sababu walikesha na kufunga. Wewe niambie kitu cha pekee kilichoko hapa, hatuwezi kwa namna yoyote ile kujitofautisha na wapagani katika mafanikio ya dunia hii. Ukisema tutakuwa kichwa, bado Mungu naye anasema hufanikiwa, na yeye ndiye anayewapatia, ndiye anayewapa. Na ili ujue anawapa, Yesu alifundisha akawaambia ya kwamba mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo nani. Hiyo ni Mathayo 5:48. Lakini Mathayo 5:45 anasema yeye huonyeshea mvua wema na huangazia jua wema na Mniambie ninyi watu wa Mwanza, wakati mvua inanyesha hapa Mwanza, ilikuwa inanyeshea tu Wakristo?
Waovu.
Kwa wapagani mashamba yao hayajaona mvua, eh? Hili jua linalowaka sasa hivi linawakia tu waaminifu ama linawakia na waovu? Na Yesu anataka tujue katika riziki za maisha haya, tule nini, tuvae nini, tunywe nini, Mungu huwapatia wote. Hatuhitaji kuwa wakili waaminifu wa mali eti tutapata hela. Hata usipokuwa mwaminifu bado utapata fedha. Ni kama wale ambao wanaambia vijana, sema kijana akiwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu utaolewa. Usidanganyike, ni uongo. Hatuna fungu hilo.
Hakuna fungu linalosema ukiwa uwe mwaminifu mpaka uolewe. Hatuna. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufanyaje?
Hata
kufa. Sio mpaka niolewe, sio mpaka nipande cheo, sio mpaka nipate afya njema. Na ngoja niwaambie, kwa bahati nzuri ama mbaya, hata hawa wasio waaminifu ndio wanamachi kanisani. Walishakachomoa injini ya Rav4 wakafunga ya nani, Mercedes Benz, wakachomoa hiyo wakafunga nyingine, lakini hao ndio wanamachi mbele. Panda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo wa ndoa. Wakatua waaminifu wako ndani ya kanisa. Hawa ambao wameruka huku na kule, chungu shabawawa, wako Gamboshi, wako huku na kule, ndio wanafunga ndoa hata leo kanisani. Alafu unafikiri unasema eti ukiwa mwaminifu lazima uolewe. Ngoja niwaambie, hata ndoa wapagani wanafunga ndoa na wasio waaminifu wanafunga ndoa. Mungu ametuita kuwa waaminifu, si kwa sababu tuna kuolewa, lakini tutakuwa waaminifu mpaka kufa ikiwezekana, kwa sababu Mungu wetu anataka tuwe waaminifu. Na ndio maana napoambia watu kuwa waaminifu utakuwa hivi na vile, mwaka wa kwanza hajaolewa, wa pili, 20, 30, 40, anasema whoever comes. Akija Muislamu, let's go. Akija Mkatoliki, let's go. Kwa nini? Mungu ameshindwa kuangalia uaminifu wangu. Let me do my own in my own ways. Ndio maana vijana wamefikia hapo wanajaribiwa kwa sababu tulivyowafundisha, hatujawafundisha uaminifu. Sio swala linalohusiana na kuoa na kuolewa, sio swala la kufanikiwa juu ya mitihani, sio swala la jambo lolote lile. Huwa na wachallenge na wenzangu wananiambia kila siku, mchungaji niombee, niombee hivi na vile, halafu wengine wana ujasiri mpaka wanataka nifunge nao. Mimi huwa nawaambia tu hivi, nifunge na watu wa Kirumba leo Jumapili, nifunge na Waarusha Jumatatu, nifunge na Wakimara Jumanne, nifunge na watu wa Musoma Jumatano, nifunge na watu wa Mbeya Alhamisi. Sasa mimi nitakula lini? Tuseme tu ukweli. Mimi nitakula lini na kazi ya Bwana na familia yangu tazifanya lini mimi? Si upambane tu na hali yako. Maombi ya harambee tutakuja kuona katikati hapa, ili wajue tu na wewe unafunga. Hii biashara hii ambayo inaonekana kukolea ndani ya kanisa la Bwana, ambayo inakukopi na kupesti kutoka nje, haiwezi kusimamisha uwakili, haitaweza hata siku moja. Na Mungu wetu ametupatia hivi kuelewa, anawapa jua wema na waovu, anapatia mvua wema na waovu. Maana yake katika shughuli za maisha ya uzima wa sasa asihusishwe Mungu, kwa sababu hata wapagani anawapa. Tunaugua, waaminifu na wasioaminifu wanaugua. Kama ni kupona, anatuponya sisi, na hata wasioaminifu anafanyaje? Anawaponya. Hata wajui kuomba anawaponya. Ndugu zangu, ikiwa uelewa wetu juu ya uaminifu unashikamana na sisi kuwa waaminifu juu ya Mungu, Mungu sio wa Wakristo pekee. Mungu ni wa watu wote, uzao wa Adamu, na wote hata kama hawajamkubali yeye, mpaka leo analeta mvua kwao, analeta jua kwao. Ndio maana yeye ni mkamilifu, anawapatia maisha viumbe wake. Hata wanyama porini analeta mvua, kwenye milima na mapango analeta maji. Ndiye anayewajua, mpaka anasema hata ndege mdogo shomoro hawezi kufa bila yeye kujua. Na kwa sababu hiyo hataki uhusiano wa mafanikio ya kiuchumi upelekwe kwenye uaminifu. Itakuwa ni utata, itakuwa ni utata mkubwa. Na Mungu wetu anataka tujue yeye ndiye anawapa hata wapotofu, anawapa vitu vingi. Ndio maana anapaswa tuwaeleze. Wakisema Ukristo ni dini gani, mweleze ni huyu Mungu aliyekuumba na aliyeniumba, ndiye aliyekukomboa, aliyenikomboa. Hata kama hujamjua, ndiye anayekupa maisha, ndiye anayekupatia akili, ndiye anakupatia afya, hata kama humjui. Unapoenda kwa waganga ili uweze kufanikiwa biashara, ni kwa vile yeye Mungu ni mkamilifu. Kama angelifanya unavyofanya usingeambulia chochote, ila bado anawapa watu vitu. Ni kwa sababu hiyo hawa watu wanatudanganya, maana hatujui Biblia inachokisema.
Mungu ndiye mmiliki wa vyote, ndiye anayetoa vyote bila kujali ni kwa nani. Huhitaji kurudisha zaka kwa uaminifu ili uongezeke kiuchumi. Hata wasiofanya hivyo wako vileleni, wako vileleni. Sisi tunarudisha zaka na tunatoa sadaka kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tunamjua Mungu wetu, yeye ndiye mmiliki, sisi ni mawakili. Tunamfahamu alivyotupenda akatuokoa, na ana mpango wa kutupeleka katika maisha yasiyo na machozi.